Wasaa mzuri sana ukiwa pamoja na SD Recap Movie, na kama ilivyo ada, leo nimekuletea recap ya movie inayoitwa A Player's Heart. Movie hii inaanza kuwaonyesha wadada wawili ambapo mmoja alikuwa ni kama analitibu jeraha la mwenzie lililokuwa mgongoni, na huyu mwanadada ambaye alivaa gauni la blue alikuwa anaitwa Bella, na huyu mwanadada ambaye amevalia nguo nyeusi yeye anaitwa Gina. Na wanadada hawa walikuwa wanaongea, na huyu Bella alikuwa anamtibu mwenzake jeraha ambalo lilikuwa mgongoni kwake. Huyu Gina pamoja na Bella, wanadada hawa ni marafiki wa karibu sana. Movie yetu inatugeuza upande wa pili, tunamwona kuna kijana mmoja ambaye yupo kwenye gari. Kijana huyu alikuwa anaitwa Wande na alikuwa yupo kwenye gari, inavyoonekana alikuwa ametoka zake club, alikuwa amefurahi sana, akawa anamhadisia huyu msaidizi wake wa kazi au dereva wake kwamba amekutana na wanawake wengi sana wazuri. So ni kijana ambaye alikuwa anaonekana anapenda sana starehe, wa kwenda club, kustarehe na wanawake, na in short huyu Wande alikuwa ni kijana ambaye anapenda sana wanawake wa tofauti tofauti. Na huyu msaidizi wake kazi alikuwa anaitwa Harper. Harper alikuwa hapendi hii situation ambayo anakuwa naye huyu Wande ambaye ni bosi wake, lakini Wande alikuwa hajali na hakujali hata kazi. Muda mwingine yeye alichokuwa anajali ni starehe zake binafsi. Na hata hivyo huyu Harper alikuwa anajaribu sana kumshauri Wande ambaye ni bosi wake aweze kuachana na hiyo hali, lakini huyu Wande inaonekana alikuwa ni mgumu sana na hata hivyo hakumsikiliza chochote Harper. So ushauri wa Harper uligonga mwamba kwa Wande na Wande akawa anaendelea na tabia zake kama kawaida. Siku moja Wande akiwa chumbani na mwanamke wake mwingine, kuna bidada aliwatembelea pale. Huyu bidada ndo huyu mwanadada anayeitwa Gina, na alikuja pale kwa Wande na bahati nzuri akamkuta Harper na kumfungulia geti na kumkaribisha mpaka ndani. Harper ikabidi aende chumbani kwa Wande na kwenda kumgongea na kumwambia kwamba kuna mgeni wako huku downstairs, amejitambulisha anaitwa Gina. Baada ya Wande kusikia lile jina alishtuka sana na ikabidi atoke kule chumbani kwake na kuelekea sebleni. Na baada ya hapo tunaona akawa amempokea Gina vizuri, na kwa maongezi ya wawili hawa inavyoonekana huyu Wande pamoja na Gina ni family friend. So walivyofika pale wakaanza kuelezea hali za wazazi wao. Huyu Wande alipoteza baba yake na vile vile huyu Gina alipoteza wazazi wake wote wawili. So maongezi yao yaliendelea na mwisho wa siku huyu Gina akamwambia Wande anahitaji favor moja kutoka kwake, na favor yenyewe alikuwa anahitaji awe mfanyakazi wa pale nyumbani, jambo ambalo huyu Wande hakulipokea moja kwa moja, ila mwisho wa siku Gina lilitilia mkazo na Wande akakubaliana na hilo swala ambalo Gina alimuomba amtimizie. Asubuhi yake Gina akiwa yupo chumbani kwake akawa anasikia kelele sebleni, na kelele hizo zilikuwa ni za wanadada wawili. Na baada ya kutoka kule chumbani kuelekea sebleni akamkuta Wande akiwa amekaa kwenye kiti na wanadada hao wakiwa wamesimama wamejibizana. Mwanadada ambaye alikuwa amevaa gauni jeusi, huyu dada alikuwa anaitwa Trisha, na huyu mwanadada ambaye alikuwa amevaa gauni ya maziwa maziwa alikuwa anaitwa Monica. Wanadada hawa walikuwa wamepewa mimba na Wande na wote walikuwa washajifungua. Huyu Trisha alikuwa amejifungua mtoto wa kiume na huyu Monica alikuwa amejifungua mtoto wa kike. So pale walikutana nyumbani kwa kina Wande na kuanza kubishana, yani kila mmoja alikuwa anataka yeye ndo awe mke halali wa Wande. So baada ya ile situation tunamuona huyu Wande akawa amemchukua Gina pembeni na kumwambia kwamba inabidi amalizane na hao watu, yeye anaondoka zake, na maana yeye akawa amekwepa ule msala. Na mwisho wa siku Gina akawa amemalizana nao na kuambia kwamba yeye ni binamu wa Wande na inabidi wasigombane kama wote ni wazazi wa mtu mmoja, inabidi tu wasigombane, wawe na maelewano. So wakaelewana na siku ikaishia hivyo. Kutokana na uwepo wa Gina pale nyumbani, Wande akawa amepunguza zile tabia zake ambazo za kuingiza wanawake tofauti tofauti pale nyumbani na kulala nao. In short, alishindwa kabisa kufanya au kuendelea na hizo tabia zake kutokana na huo uwepo wa Gina pale nyumbani, na alikuwa anamfanyia kila kitu, anampikia, anamfulia, anampasia, yani everything alikuwa anakifanya kwa Wande. So ikapelekea Wande akawa anashindwa kufanya zile tabia zake na akawa ameacha kabisa, na maisha mengine yakaendelea kwa Wande. Lakini ghafla movie inavyoendelea, huyu Wande akaanza kumpenda Gina, na mwisho wa siku tunaona wawili hawa hisia zao zikawa zinafanana na wakaingia kwenye dimbwi zito sana la mapenzi, na in short wawili hawa wakawa wapenzi, Wande pamoja na Gina. Siku moja huyu Gina akawa amepigiwa simu na rafiki yake, na huyu rafiki yake ndo yule Bella. Alivyompigia simu akampa taarifa iliyomshtua sana Gina, na taarifa yenyewe alimwambia kwamba Tony amerudi tena. Sasa Hatujajua Tony ni nani kwa Gina na anataka nini kwa Gina, lakini ile taarifa ilimshtua sana huyu Gina na ikapelekea hata kuwa confused ya kuelewa afanye nini. Lakini mzigo unavyoendelea, huyu Wande akiwa ametulia na mwanamke wake mpya ambaye ni Gina, ghafla wakaingia wale wanawake wake wawili ambaye ni Trisha pamoja na Monica na wakawakuta. In short, huyu Wande hakutaka maelezo mengi na hao wanawake, akawatimua na akasema kwamba wakiwa wanahitaji mahitaji ya watoto wao wawe wanamfuata ofisini na sio nyumbani. Pale nyumbani hataki kuwaona tena. So wakaondoka wale wanawake wawili na huyu Wande akawa anaendelea kuhappy pamoja na mpenzi wake Gina, lakini akawa amekuja mlinzi wa geti na kumwambia kwamba kuna mgeni amekuja hapa, na huyu mgeni amejitambulisha yeye anaitwa Tony. Na kweli baadaye Tony akawa ameingia na kumwambia Gina kwamba ni muda mrefu hatujaonana, na akataka kujitambulisha kwa Wande, na alivyojitambulisha kwa Wande, Tony akajitambulisha kwamba yeye ni mume halali wa Gina, jambo ambalo lilimshtua sana Wande, na hata hivyo kupokea ile salamu yake. Na mwisho wa siku Tony akawa ameongea maneno makali sana na yenye vitisho na akawa ameondoka pale nyumbani kwa Wande. Situation hii ilikuwa ni ngumu sana Wande kuielewa, na Gina alijitahidi sana kumuelezea, na mwisho wa siku akamwambia kwamba ni mwanaume ambaye kweli alikuwa amemuoa, lakini walirudisha ile mahali kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa anampiga sana na hakumjali, in short hakumpa mapenzi yale ambayo mwanamke au mke anastahili kupewa. Kuna stage alikuwa amempiga mpaka akawa amemchana kwenye mgongo wake. Ndio ile scene ya kwanza tunaonyeshwa huyu Gina alikuwa amekaa na rafiki yake na akawa anamtibu. So huyu Tony alikuwa ni mwanaume ambaye yuko very harsh, anampiga sana mkewe na anamtreat vibaya mno. Ndio sababu ya Gina kukimbia na kwenda kwa rafiki yake na mwisho wa siku kukimbia kabisa na kupotea na kuja huku kwa Wande. Baada ya hiyo situation Wande akawa ameondoka nyumbani na siku tatu zilipita, Gina kila akimpigia simu Wande akawa hapokei kabisa. Na Gina akaamua kuchukua maamuzi ya kukusanya kila kilicho chake na kuondoka ili aweze kurudi kwa rafiki yake. Lakini kabla hajaondoka akawa amekutana na Wande, na Wande akamuuliza kwa nini anaondoka. Gina hakuwa na maneno mengi, alimuomba tu samahani kwa kuto kumwambia kila kitu toka mwanzo, na Gina akachukua mabegi yake na kuondoka pale nyumbani kwa Wande na kurudi kwa rafiki yake Bella. Miezi kadhaa ilipita na mwisho siku huyu Tony akampa talaka yake Gina, na tunaona huyu Wande kwa kuwa alikuwa anampenda sana Gina na bado alikuwa na hisia naye, akaamua mfuatilie yuko wapi, na kama amepata location ambayo rafiki yake Bella anakaa. Na mwisho wa siku Wande alimpata Gina na kumuelezea hisia zake na kumwambia still bado anampenda na anamhitaji na vile vile anahitaji amuoe. So tunaona Wande akawa amemvesha pete Gina, akamsamehe kwa kila kilichotokea na maisha yao yakaanza rasmi. Huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu hii inayoitwa A Player's Heart. Sasa basi, habari ya mjini ni kuendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie. Vile vile kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote, have a good day.